Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilat Qisas al-Anbiya alayhim salam na Sayyidina Ibrahim alayhi salam, darsi namba 8. Baada ya tuliona vipi darsi ilipita, Sayyidina Saleh na watu wake, kabila yake Thamud, waniishi watu katika iman na wakarudi katika iman. Kisha akaanza Iblis lain, akaanza kuwaswis, wakaanza watu wanaanza kukufuru na kushirk billah subhanahu wa ta'ala, na ikasambaa ushirikino na kukufuru katika Palestine na katika Jazira al-Arabia na katika Iraq na Masr, na ikaanza kusambaa sana. Time hii Allah subhanahu wa ta'ala kamleta nabii min a'zami al-anbiya, nabii katika uli al-azmi min ar-rusul na baba wal anbiya wote, nabii anaitwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ibrahim jina lake anaitwa Ibrahim ibn Tarikh. Tarikh ndo jina la babake, lakini anaitwa Azar. Azar hata fi al-Quran Karim Allah kamtaja Azar. Azar kwa Kiarabu yule mtu anawasaidia watu, yuazir nnas, yani anasaidia watu sana, alikuwa anawasaidia familia yake na kabila yake, ndo akaitwa Azar. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja qissa ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam fi al-Quran Karim pahali 73, pahali 73 fi al-Quran Karim, kwa sababu mjue vipi huyu nabii karim na adhama yake. Katika 25 sura na pahali 73 inatajwa qissa ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam kwa kuchukua mauidha na fikr na tadabbur kwa hii qissa. Ibrahim alayhi salam katika sulala, yani family ya Sam ibn Nuh alayhi salam, na yeye kaja katika north ya Iraq, pahali inaitwa Babil. Babil iko paka leo, na ilikuwa hii time inayo hadhara kubwa sana, wanaendelea sana kwa kila kitu, lakini maa alasaf ini sambaa sana kuabudu masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala innama ittakhadhtum min duni llahi awthanan mawaddatan bainakum fil hayati dunya, walikuwa hamwabudu Allah illa wanashirikina na masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh qala liabihi wa qaumihi ma ta'buduna qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum id tad'un au yanfa'unakum au yadurrun qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Idhan hii kama urithi wanichukua kwa baba zao na baba baba zao walikuwa wanaabudu masanamu, na wao wakaanza kuabudu kama vile baba zao. Fa bila kufikiria, subhanallah, bila kuona kama hizi masanamu hazina faida wala hazisemi wala hazilete manfaa yoyote, lakini wanaiga famili zao. Sayyidina Ibrahim alayhi salam akaanza kuwaita kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Sayyidina Ibrahim alayhi salam hajaabudu sanamu maisha yake abadan, hajaabudu sanamu wala dakika moja hajaabudu sanamu. Alikuwa anaichukia, hamna kitu kaichukia Sayyidina Ibrahim kama kuabudu masanamu, na hii tutaona. Na akaanza kuwaita babake na familia yake na kaumu yake, kabila yake, akaanza kuambia waabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi al-Quran al-Karim fi surat Maryam, wadhkur fi al-kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budi ash-shaytana. Hapa Sayyidina Ibrahim anasema usiabudu shaitani.
Yani ukiabudu haya masanamu kama unaabudu shaitani. Ya abati la ta'budi shaitana inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Raghib yani unakataa kuabudu hii, hautaki kuabudu haya masanamu. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Yani kama hausikii maneno na kama hautaki kuabudu haya masanamu, ondoka, sitaki kukuona. Fa Ibrahim alayhi salam kwa upole wake na mapenzi yake kwa babake na hanani yake kasema salamun alayka saastaghfiru laka rabbi, yani kama promise innu muombe Allah subhanahu wa ta'ala msameh babake na atamustaghfiria babake. Lakini baadaye ataona kama huyu babangu aduu lillah, aka achana na babake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, yani yeye kam promise babake innu atastaghfir, lakini alivyojua kama babake aduu wa Allah akawacha. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Hafiya yani Allah subhanahu wa ta'ala karim. Allah subhanahu wa ta'ala kanipa yani ukarimu wake. Lidhalik Ibrahim alayhi salam kaitwa Khalilu Rahman, mpenzi wa Allah. Khalilu Rahman, mpenzi wa Rahman. Na maana alkhilla ile moyo unajaa kwa mapenzi. Fakan Sayyidina Ibrahim alayhi salam hamna mtu mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ndio hivyo akaitwa Khalilu Rahman, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia Khalil Rahman. Fa Ibrahim alayhi salam akasema wa'atazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya. A'tazilukum yani nitakuacheni nyinyi na masanamu yenu. Hapa Ibrahim alayhi salam alikuwa mdogo sana, ana miaka takriban miaka 16. Takhayalu, miaka 16 na yeye nabii, anawaita watu wake na familia yake. Akaanza kufikiria, akasema hamna kitu asli ya shari kama haya masanamu. Kwa hiyo akaanza kuwahadid kuyavunja haya masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, hapana pia yani nitaonyesha haya masanamu yenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yani alikuwa haogopi, alikuwa anawahadidi hivi hivi na anawashinda, sio katika siri, la, ana hivi hivi karibu ya watu, hana mushkila. Yani alikuwa haogopi Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ikaja anatafuta siku wawe hawa masanamu peke yao, kwa sababu walikuwa wanaabudu daima, ilikuwa ni jaa. Fa akawa hawa watu wake walikuwa wanaleta chakula wanaziweka katika masanamu, kisha baada ya muda wanakuja wanachukua zile chakula wanazila, wanasema kama al-aliha, yani hizi mungu zinitoa baraka zake katika chakula chetu. Fa akawa na ngoja. Ikaja siku moja walikuwa wao nayo kama sikukuu, wanatoka nje ya kijiji hapa na wakaleta vyakula vyao wakaviweka katika masanamu, wakaenda nje ya mji, wanafurahi, wanacheza, wanakula, wanaimba. Kwa sababu waje baadaye watachukua chakula chao, yani hichi chakula mubarak kama wao wanavyoona. Almuhim, fa wakatoka watu katika hii siku ya sikukuu, wakamwambia Sayyidina Ibrahim uje nasie. Akasema inni saqim, inni saqim yani naumwa. Fatawallau anhu mudbirin, wakamwacha. Sayyidina Ibrahim akaenda katika yale masanamu, fa akaanza kuyavunja mmoja mmoja, yote akayavunja. Alivyoona vyakula vinijaa katika yani ile pahali wanaweka masanamu, akauliza Sayyidina Ibrahim, ma lakum la tantiqun, kwa nini hamsemi? Faragha alaihim darban bilyamin, akaanza kuyapiga Mmoja mmoja kayavunja, ila mkubwa wa sanamu kayawacha, illa kabiran lahum la'allahum yarji'un. Kayavunja masanamu yote, akawacha upanga ule alikuwa anapiga yale masanamu, ile kijembe akaiweka katika sanamu ile mkubwa. Faaqbalu ilayhi yazifun, walikuja watu wanifika, wakaona wakashangaa masanamu yao yanivunjwa yote. Fa wakasema qalu man faala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin, nani kafanya hii katika mungu zetu? Fa watu wengine wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tunamsikia mmoja mtoto anawataja kwa vibaya, anaitwa Ibrahim. Qalu fatu bihi ala ayuni nnasi la'allahum yashhadun, mleteni na watu wote waje. Akaletwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, wakaanza kumfanyia mahkama na watu wote, kijiji cha Babel yote wanikutana, wakaanza kumuuliza qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe unifanya hivi kwa mungu zetu ya Ibrahim? Sayyidina Ibrahim akawajibu qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum, alifanya hivi kavunja huyu mkubwa wao, muulizeni. Hapa wanishangaa, wakakaa wakarudi katika nafsi yao, wakasema faqalu innakum antum dhalimun, yani nyinyi vipi mtamuuliza aslan huyu sanamu hazungumzi wala nini? Subhanallah. Kisha fanukisu ala ruusihim, nukisu ala ruusihim, yani kama akili yao iko chini ya ardhi, akili yao hawafikirii. Subhanallah, kama yule mtu kasimama juu ya kichwa chake. Subhanallah. Fa wakakaa wanafikiria, lakini wakamjibu wao Sayyidina Ibrahim wakasema laqad alimta ma haulai yantiqun, unajua vizuri kama hawa hawasemi. Faqal Sayyidina Ibrahim akauliza afatabuduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurukum, vipi mnaabudu bila Allah subhanahu wa ta'ala? Mwabudu Allah, hawa hawafai wala hawadhuru. Uffin lakum walima ta'budun min duni llahi afala taqilun. Yani nyinyi mnajua kama hao masanamu mniyafanya kwa mikono yenu, mniwatengeneza. Akawambia qala atabuduna wama tanhatun, kif yani vipi mnaabudu na nyie vitu mnavifanya kwa mikono yenu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio ka khalaqakum nyinyi na ile vitu mnavifanya. Lakini wao Iblis kaingia akawadanganya, anawadanganya na anawaswis mpaka wakajiona kama wao wako katika yani haki, maana alama zote wadhih. Subhanallah, alama zote zinajulikana. Fa wakaanza kumhadid Sayyidina Ibrahim, qalu ibnu lahu bunyanan, qalu ibnu lahu bunyanan falquhu fil jahim. Ya wakaanza kumhadid kama watamuunguza bunyan. Wakafanya nini? Wakaenda katika ardhi haina kitu, ardhi ngumu sana, haina mchanga, inaitwa ardhi sama, yani ngumu ile ardhi. Kisha wakaweka mawe mengi, kisha wakaambia watu wote katika kijiji, watu wote, watu wa Babel waweke mawe na waanze kuleta mbao. Wakaanza kuweka mbao, wanawake, wanaume, watoto, watu wote wa kijiji wakaweka wakaweka mpaka ikawa bunyan. Bunyan yani kama building kubwa, subhanallah. Bunyan, wakaanza kuiwasha moto, kisha wakaleta manjaniq. Manjaniq hii zamani walikuwa wanaitumia katika vita, wanaitengeneza, wanaweka mawe, kisha wanaipiga mawe, yale mawe yanaruka pahali wanataka kuyapiga. Badala safari kuweka mawe, wakamweka Sayyidina Ibrahim bihaith wamrushe Sayyidina Ibrahim moja kwa moja adondoke katika mawe. Subhanallah. Akaletwa Sayyidina Ibrahim na yeye kafungwa mikono yake kwa kamba. Subhanallah, akawekwa katika hii manjaniq na watu wote wanatizama alan. Katika al-Bukhari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qala hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Kaletwa Sayyidina Ibrahim na yeye muhtaj kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana dhiki, ana karb, subhanallah, akatupwa na yeye anarushwa. Sayyidina Ibrahim alayhi salam kasema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, manake yani Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka mbali kila shari. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake subhana ndio ata kitu chochote kibaya atakitoa kwetu, na manake hatutuwakkal illa ala Allah, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, yakfina Allah wala na'tamid ala ghairi Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaisema katika ghazwati al-Ahzab, ghazwati al-Khandaq, alladhina qala lahum inna an-nasa qad jama'u lakum faghshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na almu'minin wanaisema pale watu walivyowaambia kama jeshi inakuja na makabila yote yanakuja, fa hawajasema illa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, yani Allah atapeleka kila shari mbali na hatuna haja illa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil, tawakkalna alayhi, hatutawakkal kwa mtu yote illa yeye subhanahu wa ta'ala. Ikaja baadhi riwayat inno na Sayyidina Ibrahim anarushwa katika moto, kashuka Sayyidina Jibril alayhi salam, akamuuliza Sayyidina Ibrahim, alaka haja, una haja yoyote? Fa Sayyidina Ibrahim akasema, kwako wewe la, amma ilayk fala, wa amma ila Allah fanaam. Subhanallah. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala nahitaji. Na riwaya nyingine anasema inno malaika wa mvua inimwomba ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala ishushe mvua kwa sababu izime ile moto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataka kitu kiwe muujiza la Ibrahim na kiwe kitu cha ajabu na iwe kudra ionyeshe ya Allah subhanahu wa ta'ala na adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mu'jiza al'an, wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Sayyidina Ibrahim alayhi salam sasa anadondoka katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala kasema qulna ya naru, Allah kampa amri moto, qulna ya naru kuni, kuwa baridi na salam kwa Ibrahim. Allahu akbar. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema nini? Anasema kama Allah subhanahu wa ta'ala hajasema bard wa salam, moto ikiwa baridi sana mpaka ikimuumiza Ibrahim. Ndio hivi Allah akasema bard, baridi na salam, isimuumize Sayyidina Ibrahim. Yani iwe baridi, lakini ile baridi sio kama ile baridi mpaka inaumiza, la, baridi na salam. Allahu akbar. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Subhanallah. Jamani, nari haiunguzi illa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisu hakikati illa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudra yake kawacha hizi vitu vifanye kazi kwa hivyo, lakini Allah akitoa ile kudra zake kwa kuunguza au kwa kukata, fa havifanyi kazi. Subhanallah. Akadondoka Sayyidina Ibrahim alayhi salam katika moto, haijaunguza hata nguo zake alikuwa kazivaa, haijaungua, haijaungua ila kamba walimfunga mikono yake basi. Subhanallah, ndo hii iliungua. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Subhanallah, alqadir azza wa jal. Watu wakawa wanatizama, wanangoja wanangoja moto uzimike, na wao wako wanatizama. Wa idha Sayyidina Ibrahim alayhi salam anatoka katikati ya moto. Na katika riwaya nyingine wanasema enu Sayyidina Ibrahim alayhi salam na yeye yuko ndani ya moto, anasema hamna siku ininipitia siku nzuri na ina raha na baridi na salam na moyo wangu mutamin kama siku ile, siku ya moto. Yule mtu ana balaa, yule mtu ana mashkila, yule mtu ana dhiki, yule mtu ana karb, subiri. Ya weka mushkila yako na dhiki yako na hami yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkal ala Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa kama alivyomtoa Sayyidina Ibrahim alayhi salam katika moto. Subhanallah. Na watu wakasimama wanashangaa, na Sayyidina Ibrahim alayhi salam kasimama katika moto na hajaungua. Subhanallah, aya kubwa, muujiza adhima. Allah subhanahu wa ta'ala vipi kamtoa Sayyidina Ibrahim alayhi salam baina ya moto na hajaungua wala hajapata chochote. Subhanallah, takhayalu, angalieni hii yote nasa, na hamna mtu kaamin, hamna mtu kaamin. Watu wa Babil wote hawajaamin illa Sayyidina Lut alayhi salam ndio yeye kaamin, na baadaye ataamin mkewe Sayyida Sara. Lakini subhanallah, الآن hamna mtu kaamin illa Lut. Takhayalu, kijiji cha Babil chote hamna mtu kaamin illa Lut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faamana lahu Lut. Subhanallah, lakini watu wote wanikufuru. Wa alivyoona hamna faida, naye kakaa na waita na waita, na laan muujiza karibu ya macho yao katoka, yani ndani ya moto na hajapata kitu, aka toka katika hichi kijiji. Na alikuwa yuko mfalme mkubwa, mfalme jabbar mutakabbir, anaitwa Namrud. Kasikia habari ya Sayyidina Ibrahim, kasikia kama yuko mtu anaitwa Ibrahim kaingizwa katika moto na hajaungua. Fa akasema mleteni, akaletwa kwa Namrud. Subhanallah, huyu Namrud Allah kaumpa ufalme wa ajabu, ufalme wa ardhi zote. Katika riwaya inno watu wanahukumu ardhi wanne, wawili mu'min na wawili makafiri. Wale mu'min Dhulqarnain na Sayyidina Suleiman alayhi salam, na wale makafiri Namrud na mmoja mwingine anaitwa Bukhtunsur, huyu aliwaunguza Mayahudu wote. Hawa walihukumu ardhi. Falikuwa time ile Namrud jabbar mutakabbir, anajiona ana ufalme. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja hii story, kaletwa Ibrahim alayhi salam, inatajwa katika surati al-Baqara. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Sayyidina Ibrahim alayhi salam kamwambia Allah ana ihyi na anaua. Yeye kasema mimi na uhyi na umit. Akasema waleteni, walikuwa wanaume wawili wanifungwa na wanihukumiwa kama wauawe. Akasema huyu anauawa na huyu anaachiwa. Akamwambia unaona, mimi lan huyu namwachia aishi na huyu namwachia afe. Kwa hiyo mimi nawacha watu wanaishi na watu wanakufa. Subhanallah. Sayyidina Ibrahim hajakusudia hivi, alikuwa anakusudia asli ya al-ihya, asli ya kuishi na asli ya mauti. Lakini mara nyingine mtu anakuwa na ukaidi sana, haifai uzungumze naye maneno mengi na mbishane, haina faida. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa namna yake katika da'wa, kuwapa watu afikirie kwa akili yake, mantiq, na kumpa mtu dalil. Fa Sayyidina Ibrahim hapa akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib. Allah subhanahu wa ta'ala analeta jua katika mashariki, ilete katika magharibi. Fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Hajaweza kufanya kitu, kaka kama mtu kamwagia maji, kawa dhalil. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajampa hidayah, maa annu kajua kama inna Sayyidina Ibrahim ala haq, lakini hajaamin. Hapa akaogopa, akasema huyu katoka katika moto na karibia macho ya watu, kwa hiyo bora akamwambia toka katika kijiji chetu, hatutaki kukuona. Fa akawacha Sayyidina Ibrahim alayhi salam al-Iraq, akawacha kijiji chake Babil, akaondoka ila Suria, ila Sham, pahali inaitwa Harran. Na yeye alikuwa kashamuoa mke wake Sara, mtoto wa ammi yake. Ammi yake anaitwa Harin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala ma khalaq ala al-ard mwanamke mzuri Kushinda Sara illa Hawa. Kwa hiyo hamna mwanamke katika hii ardhi Allah khalaqha ana uzuri kama Sayyida Sara na ummana Hawa. Fa akahajir, akatoka yeye na mkewe na Sayyidina Lut alayhi salam. Sayyidina Lut Allah anasema waqala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Akatoka ila Sham, pahali pembeni ya Palestine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Akafika ila pahali yo Harran, akaishi pale na wakawa anaishi nao na wale watu katika kile kijiji. Akaanza kuwaita watu wa Harran. Watu wa Harran walikuwa wanaabudu, hawaabudu masanamu, ajabu, walikuwa wanaabudu nyota. Subhanallah. Ibrahim alayhi salam, kwambieni, alikuwa akitaka kumuita mtu katika Allah subhanahu wa ta'ala na din na iman, lazima alikuwa anapenda kumuita na kwa dalili na kumwacha afikirie. Fawao walikuwa wanaabudu nyota, falikuwa anataka kuonesha kama hii ibada batil, haifai, vipi mnaabudu nyota? Akatoka nao siku moja usiku awaoneshe kwa akili yao, yani vipi kama hii batil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-An'am, wakadhalika nuriya Ibrahima malakuta samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala kamfungulia, kamwacha aone nyota, aone alkawakib, ardhi, majarat zote, mulki ya samawati yote, Allah kamwacha aone. Aone kama vile sasa hivi tunaona katika telescope, ye kaona kwa macho yake, muujiza subhanallah. Wakadhalika nuriya Ibrahima malakuta samawati wal ard, malakuta samawati, kaona kila kitu ya Allah, waliyakuna min almuqinin. Allah kamwachia aone planet zote subhanallah, nyota zote, malakut, adhama vipi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika nuriya Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna min almuqinin. Fa ikaja usiku akatoka na hawa watu wa Harran. Fa ilivyokuja usiku Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Raa kaukaban. Raa kaukaban yani kaona planet, kaona zuhura. Manake hii kaukab hii unaiona kwa sababu iko karibu kwa ardhi, subhanallah. Na ukiiona unaiona kama nyota kwa sababu inang'ara sana. Fa na kawaida inatoka kabla nyota zote. Ukitoka yani usiku, kitu cha kwanza inaonekana zuhura. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hajasema katika Quran, shuf Quran vipi wadhih, anasema raa kaukaban, yani planet, hajasema kama nyota, maana si tukiona unafikiria kama nyota vipi inang'ara. Faqala hadha rabbi, akasema anataka kuwafundisha, taban yuko anafundisha, anasema hadha rabbi, huyu ndo Mungu wangu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anachagua nyota. Fa yeye alikuwa anataka kuwafundisha, kuwaonesha kama wao wanaenda njia sio sawa sawa. Fa subhanallah, kidogo ile planet ika zuhura ikadisipia, ikhtafa, haionekani, iniondoka. Akasema vipi Mungu anaondoka na mimi lan na muhtaji? Falamma afal qala la uhibbu alafilin, sipendi ile kitu kinaondoka. Vipi inaondoka? Vipi nakhtafi? Subhanallah. Siku ya pili wakatoka usiku, akaona mwezi mzuri, bazighan. Qala hadha rabbi, yani hii nzuri, mnawir, kubwa, inaonekana vipi nuri yake. Falamma afal, vile vile ikaondoka. Qala la in lam yahdiyani rabbi la akunanna min alqawmi adh-dhalimin, ya Rab nipe hidaya. Na wao wanamuona na wao wanamsikiliza anavyosema. Subhanallah, wakaanza wenyewe kufikiria beni yao, kweli vipi Mungu anaondoka, tab tukimhitajia mchana. Ikaja mchana, ikaonekana jua. Falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, hii kubwa, nuru inaonekana nuru yake, tunakaa tunaona mchana mzima. Subhanallah. Tayib, falamma afalat, ikaondoka jua. Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana min al-mushrikin.
Subhanallah, kawaambia mimi niko bari, bari yani niko mbali na nyie, wala siko na nyie kwa hii kitu mnashruk kwa Allah. Inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ard hanifan wama ana min almushrikin, mimi sishrik billah subhanahu wa ta'ala. Wakaanza kumbishia, yujadilunahu wahajahu qaumuhu qala atuhajjunani fillahi waqad hadani. Akaanza kuambia vipi mnaanza kunibishia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi hamuogopi nno nyinyi mnifanye ushirikina kwa Allah, vipi mnataka mimi niogope? Yani masanamu yenu niaogope au hizi nyota au hizi nini? Subhanallah. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun. Wakaanza kumhadid, wakawambia kama hizi mungu zetu zitakupata kwa kitu kibaya. Akaanza kuambia wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu lfariqaini ahaqu bil amni. Nani mafrudh aogope, mimi au nyinyi? Nani mafrudh aogope? Yani yeye mnimshiriku Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mna hamuogopi? Subhanallah. Alladhina amanu walam yalbisu imanuhum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa tilka hujjatuna, hujjatuna yani dalili Allah kampa Ibrahim, anaonyesha dalili na dalili. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajat man nasha inna rabbaka hakimun alim. Watu wa Harran hawajataka kuamin, maa alasaf, hawajataka kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah. Wakamwambia Ibrahim, toka katika kijiji chetu, hatutaki kusikiliza wala hatutaki kuamin. Na wakakazania kwa ukaidi wao. Subhanallah. Sayyidina Ibrahim alayhi salam katoka, lakini mara hii anaenda ila Masr, Egypt. Akawacha Sham na Palestine na kaenda ila Masr. Tutaona katika darsi inakuja inatokea nini fi Masr na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan ta'tina biha min indika bi'afiya wa rizq wa faraj, salatan tarfa'u biha 'anna al-maqt wa dhiq wal haraj, salatan ma sallaha mahmum illa infaraj, wala marid illa shufi, wala mubtali illa ufi, wala masjun illa kharaj, wala madyun illa qudiya daynuhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.